8 mwezi Oktoba mwaka huu, kamati kuu ya CHADEMA ilikutana kujadili juu ya tuhuma zilizoelekezwa kwa viongozi wake Saidi Kubenea, mbunge wa jimbo la Ubungo, Anthony Komu, mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini. Wote tunajua walituhumiwa kupanga njama za kumzuru mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe na mstahiki meya wa jimbo, mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Mheshimiwa mstahiki meya Boniface Jacob. Tuhuma hizi zilivuja baada ya mipango yao ya siri kuvuja kupitia mitandao ya kijamii na ikaleta sintofahamu katika jamii. Lakini cha kushangaza, licha ya uzito wa tuhuma hizi, kamati kuu ilijipa mamlaka ya kimahakama kwa kutoa hukumu za kuwavua uongozi viongozi hawa, jambo ambalo si sheria kulingana na ibara ya 107 kifungu kidogo cha kwanza inaipa mahakama. Katiba yetu inatambua mahakama kama vyombo pekee vinavyohusika katika utoaji wa haki. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilijipa mamlaka ya kimahakama kwa kufanya judgment katika hii criminal offense ambayo ilikuwa inawahusisha viongozi wake ambao wameshakuwa katika level za juu kabisa. Tunajua wote wameshakuwa wajumbe wa kamati kuu ya CHADEMA kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo na kwa nini tumemdirect msajili wa vyama vya siasa moja kwa moja? Ukisoma kanuni za maadili za vyama vya siasa za mwaka 2007, ukisoma kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, kinaeleza kwanza kuvitaka vyama vya siasa, kila chama cha siasa kuwajibika kutunza maadili chini ya kanuni elekezi kwa kuzielekeza kwa wanachama wake ili kuongeza uadilifu wa kisiasa ndani na nje ya chama cha siasa, kulaani, kuepuka kuchukua hatua zinazofaa ili kuzuia na kuepusha vitendo vya vurugu, uvunjifu wa amani na ukandamizaji wa aina yoyote. Kitendo ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeikiuka hii. Wameshindwa kujua au kwa makusudi au kwa faida ambazo hatujazijua bado kutofuata kanuni hizi za maadili zinazowaelekeza wao kufuata kanuni na maadili ya vyama vya siasa. Lakini vile vile ukisoma katika kanuni za maadili za vyama vya siasa za mwaka 2007 kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, kifungu cha 3 na cha 6. Katika kifungu cha 6 ukisoma kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, vyote vinampa mshauri wa vyama vya siasa wajibu wa kufuatilia na kusimamia misingi inayohitajika kufuatwa na vyama vya siasa. Ndio sababu kubwa ambayo tumeelekeza moja kwa moja madai yetu kwa msajili wa vyama vya siasa. Ndugu waandishi wa habari,
Wa vyama vya siasa nchini kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na kanuni zilizowekwa katika nchi yetu, na taifa letu watambue kwamba ni taifa ambalo linajiendesha kwa kutambua misingi ya haki za kibinadamu pamoja na kuzingatia amani. Pia naomba nitoe wito kwa vijana wa Tanzania. Ndugu zangu vijana wa Tanzania, tutambue kwamba amani tulionayo sasa ni amani ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Endapo tutataka tuhangaike kama wenzetu walioko Libya, walioko Kongo, tutahamua sisi wenyewe. Kwa hiyo vijana wa Tanzania, hususan makada wa vyama vya upinzani, hususan CHADEMA, wasimame thabiti kuwakemea viongozi wao ndani ya CHADEMA na kuhakikisha kwamba wanafuata yale ambayo yameainishwa katika katiba yetu na kuzingatia zaidi sheria ya vyama vya siasa nchini, hususan kanuni ya maadili ya vyama vya siasa ya mwaka 2007.